Kaeni pembeni pale. Dialambe. Dialambe. Mnajua kabisa mmevunja masharti na kanuni ambazo nimeweka kwenye kijiji hiki. Hivi mimi nimewaita mje mnichezee ngoma hapa. Mmefurahia nini kikubwa ambacho mpaka mmekuja kunipigia ngoma hapa? Ili hali mnajua kabisa mfalme mmemuuzi hapendi hiki na hiki, mnakuja kupiga ngoma kwenye uwanja wangu. Nilishatoa maagizo. Kama mnakumbuka kikao cha mwisho nilieleza, na mbiu ilipigwa na mlitangaziwa, watu walitoa taarifa, mfalme alichoambia anasisitiza. Hivyo basi nimewaita leo kwa mara ya mwisho, natoa tangazo. Ni marufuku mtu yoyote yule wakati wa kilimo ikifika, wakati wa mavuno unapofika, baada ya kulima, huruhusiwi kula kabla ya mfalme hajatoa taarifa. Huruhusiwi kuvuna ukaweka mazao yako ndani mpaka uripoti kwa mfalme. Lakini zile heka nilizozitenga, marufuku mtu kukata kuni wala kulima. Nikimkuta huyo mtu, manake huyu ni halali yangu, tusilaumiane. Naomba masharti yafuatwe. Sitaki tena kuirudia hii. Nitamfanya mtu atakuwa wa mfano. Marufuku kuanzia leo. Naomba sheria zangu na masharti yangu yafuatwe. Sijui nimeeleweka? Nimeeleweka? Sitalirudia tena hili. Hili ni la mwisho. Tukiondoka hapa tulikumbuke. Tumeelewana? Mnaweza kwenda.
Kisha unafanya nini kwenye shamba langu?
Hey. Shamba la kwako?
Shamba la kwangu.
Ulipanda lini?
Umeanza lini?
Nishaanza kulima muda, mahindi mpaka yamekuwa yamefika hapa.
Kila siku najiuliza nani mpanda hili shamba?
Shamba lako hili nimelima miaka yote, wazazi wangu waliniachia.
Mimi mwenyewe niliachiwa na baba.
Miaka mingi. Nani?
Baba ndiye aliyekuja kunionyesha hili shamba.
We!
Akasema hili shamba mwanangu Samuel utakuwa unalima.
Uyaoni mahindi yamekuwa?
Nasema hivi, hili shamba ni la kwangu. Baba alinipa. Sasa mimi nakwambia sitakuelewa.
Tena nikome Samuelela. Sitishiki na uchawi wala nini. Shamba ni langu, niliachiwa na wazazi.
Unaletea utapeli kwenye shamba langu. Nakwambia hivi utajua hujui. Hili swala lazima nifikishe kwa mfalme. Na ninalifikisha kwa mfalme. Utajua hujui. Subiri, mimi ndio Samuelela.
Nimekwambia wewe, mimi mwenyewe ndio kisha.
Ngoja niondoke. Nakwambia hivi mimi ndio Samuelela, ngoja niondoke.
Nenda huko.
Nakwambia ngoja niondoke. Anijui. Wewe subiri. Naondoka.
Baba. Naona umekaa kwenye upepo huko.
Ndiyo mwanangu, nimekuja kuangalia miliki zangu hapa.
Yes, safi.
Ingawaje hata sasa hivi nimeanza kuona umuhimu wa kufikiria kwamba sasa mtoto wangu mmekuwa, kuna wakati fulani utakiwa uyajue ya mazingira. Na huku umekuja kufanya nini mwanangu?
Mimi pia nilikuwa nazungukia maeneo nisimame kwenye kilima kile nipige filimbi. Si unajua napenda filimbi. Baadaye nilikuwa nasema, si mbona kama ni baba yule.
Ni kweli mwanangu.
Yes, ngoja sio vyema ningoje nisogelee baba nione anaangalia nini. Mbona kakaa peke yake?
Hapana, nipo kwenye miliki zangu, ila umenishtua, unakuja porini peke yako.
Baba, unasahau mtoto wa simba ni simba. Pia nimekuwa simba.
Kweli hapo sasa kidogo sasa najua mwanangu umekuwa.
Ndiyo nimekuwa mkubwa.
Unastahili sasa nikutafutie bodyguard mwanangu.
Jambo la heri baba.
Kwa sababu umekaa peke yako kwa muda mrefu, niangalie je mtoto wangu ana akili sasa hivi zimechangamka, sasa hivi umekuwa mkubwa.
Baba nitafurahi sana. Nashukuru sana babangu.
Itabidi nikutafutie bodyguard, kuja porini peke yako sio vizuri.
Nitashukuru baba.
Sawa mwanangu.
Jambo la heri sana.
Sawa sawa.
Nitafurahia sana kwa sababu japo bado nina nguvu zangu, lakini ukiniongezea na nguvu nyingine nitakuwa na nguvu zaidi.
Sasa usijali mwanangu, mimi nipo kwa ajili yako, nakupenda sana mtoto wangu.
Nashukuru babangu.
Kasongo, njoo. Bwana Kasongo, nimekuita hapa.
Ndio mfalme.
Unafahamu kama ni mwanangu kipenzi.
Ndio mfalme.
Kuanzia leo utakuwa mlinzi wake.
Asante sana mfalme.
Haruhusiwi kwenda sehemu yoyote ya umbali wowote pasipokuwa begani kwake.
Nashukuru mfalme.
Sawa?
Asante.
Asante sana baba.
Usijali mwanangu, ni kazi yangu kukulinda.
Umenipa mlinzi mzuri sana.
Sawa sawa.
Nadhani ana nidhamu na adabu, atanifaa pia.
Atakufaa. Na pia ikitokea shida yoyote, akifanya tofauti yoyote ile, usisite kuniambia babako.
Hakuna shida baba. Siwezi kufanya jambo bila wewe.
Nashukuru mwanangu.
Sawa babangu.
Kasongo, basi nisubiri kidogo hapo.
Ndio mfalme.
Sawa mwanangu. Kwa hiyo kuanzia leo nimekukabidhi mlinzi, unaweza kwenda naye.
Asante baba. Nashukuru. Mimi acha niwahi pale nyumbani.
Sawa sawa.
Nitapokuwa mfalme sitahitaji mabaraza ya waziri wale sijui nani. Nataka wewe ndio utakuwa mshauri wangu mkuu.
Kweli mpenzi wangu.
Naamini.
Mara kwanza ulipopata nikajua umenitamani. Sikuamini kama yale maneno natoka moyoni. Nikaona unanijali.
Unajua wale?
Achana nao mpenzi wangu.
Ni kina nani?
Yule mwingine ni dada yangu.
Poje nitambulishe.
Mambo mazuri hayataki haraka mpenzi wangu, nitakutambulisha tu.
Oh, kwa utakuwa nifanyia surprise. Yule ndo wa kwanza au yule mwingine wako wawili? Sijajua yupi ni dada yako.
Yule mwingine ni rafiki yangu mpenzi wangu.
Ah, yule mnene ni dada.
Shogangu, kumbe ndio yupo na mtoto wa mfalme. Nyumbani kazi hafanyi, kitu chochote kimtuma nyumbani hataki kufanya. Anashinda tu huku kisimani na mtoto wa mfalme.
Yaani dada, shogangu ni msiri kwa kweli, hata mimi sikujua. Yaani siku hizi ananikwepa, unajua kunikwepa? Yaani ananikwepa, nikienda kumpitia tukashote maji, hataki. Nikienda kumpitia tukatebe kuni, ananikwepa. Ah, sijui mimi naenda hapo mara moja, sijui nini na nini. Kumbe ndo anako kuja huko.
Yaani mimi sijataka kabisa familia yetu ingie kwenye familia ya kifalme. Mateso?
Kwa nini?
Yaani mfalme mwenyewe si unamjua? Mbabe. Utawala wote kijiji chote hiki yeye ndo mbabe. Hamna mtu anayeongea. Mazao yakikauka, muende mkamwambie baba tunaomba tuvune. Tutaweza kweli? Ndio sisi familia yetu ingie kule. Si mtatushukia? Si mtatuogopa mdogo wangu? Hapana. Hapana kabisa.
Ni kweli shoga yangu. Yaani ufalme wenyewe upo wenyewe upo. Afu dada, yule sana mpenzi wake yule Kingeta.
Nyie kweli kabisa na mpenzi wake.
Ndio.
Kingeta atajisikiaje?
Mwe maskini kaka tu atajisikia vibaya, alichomfanyia sio. Tena sio kabisa.
Ndio vile ameshakuwa mkubwa, anachagua anachokitaka. Tutamlazimisha. Lakini sitamwacha, kwa maana lazima yafike.
Na mdogo wako anachofanya sio kizuri kabisa. Tena umwambie, mkaka tu anampenda ujue. Yaani anampenda.
Hakika. Hakika anampenda. Jamani.
Mara kwanza ulipopata nikajua umenitamani. Sikuamini kama
Regret to have you. For your smile and your love, I can't wait to say that I love you. 'Cause you give me and I give you my love, love. My love, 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 love. I'm sure you love me and I love you, my love, love. My love, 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 love. 'Cause you give me and I give you my love. My love, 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 love. I'm sure you love me and I love you, my love, love. My love, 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 love.
Mara kwanza ulipopata nikajua umenitamani, sikuamini kama yale maneno natoka moyoni, nikaona unanijali, unanipenda sana, hata nikipitia changamoto hujawahi kunikatisha tamaa.
When I look in your eyes, I never regret to have you. For your smile and your love, I can't wait to say that I love you. 'Cause you give me and I give you my love, love. My love, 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 love. I'm sure you love me and I love you, my love, love. My love, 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 love. 'Cause you give me and I give you my love. My love, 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 love. I'm sure you love me and I love you, my love, love. My love, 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 love.
Mara kwanza ulipopata nikajua umenitamani, sikuamini kama yale maneno natoka moyoni,